Value for money. Maana accountant na auditor, accountant mzuri anaweza akaweka hesabu vizuri sana. Auditor akija akiangalia hesabu zile anaona kila kitu kiko sawa, lakini kule chini kuna nini? Kwa hiyo kwenye hili particularly, of course kwa shughuli zote, lakini ni muhimu audit isiishie kwenye vile vitabu. Iende kwenye utekelezaji, value for money, fedha zile zilizoandikwa huku zimetumika vile.
Mara nyingi audit report zetu haziridhishi, na hili moja ya sababu ni kwamba wakaguzi wetu wa ndani hawana nguvu inayotakiwa. Maana mengi yale yangekuwa yameshagundulika mapema yangerekebishwa, lakini unakuta mpaka anakuja CAG kukagua hali inakuwa mbaya, ni kama vile hakukuwa na mtu ambaye labda anamuelekeza katibu mkuu, anamueleza mkuu wa taasisi kwamba kuna kasoro hizi. Miradi ni mikubwa sana, fedha za serikali ni nyingi sana zinazoingizwa katika mawizara na taasisi. Bila ya kuwa na usimamizi mzuri wa fedha hizo, nyingi zitapotea. Kwa hiyo ni vizuri hili tukajipanga mapema, na nashukuru kwamba mmekuwa involved kwenye fedha za COVID, na sisi hapa Zanzibar tufuate hilo. Kila taasisi inayopokea fedha za COVID basi kuwe kuna ushiriki wa karibu sana wa auditors ili tusije tukapoteza kwa fraud.
Hili la training kwa makatibu wakuu, na kama Mheshimiwa Rais alivyoongeza kwamba kwenye training hii ma auditors, internal auditors na wenyewe wawepo. Nafikiri wakiwepo itasaidia sana kwenye kuleta uelewa na kuona ni jinsi gani tutasimamia miradi yote ya serikali, lakini kwa kuanzia hii ya COVID, ya fedha za COVID ambayo sasa hivi tunaendelea nayo.
Na kikubwa pia tu ujumbe wetu umekuja kuelezea zaidi kazi zetu sisi wakaguzi wa ndani na jinsi gani tutashirikiana naye katika kuhakikisha tunatimiza malengo mapana ya nchi ya Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Kwa hiyo ulikuwa ni ujio wa kujitambulisha, kikubwa ni kujitambulisha, na sisi kama wakaguzi wa ndani tumejikita zaidi kwenye kutoa ushauri mbalimbali kwenye taasisi katika swala zima la kuboresha utawala bora, masuala ya internal controls na risk management kwa malengo mapana zaidi ya taasisi na uchumi kwa ujumla.